Tumeomba
Somo wa parokia yetu
Furahishe na Geuzeni,
Geuzeni tutazame huku.
Tangazeni siku kwa siku.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi nyote. Wapendwa.
Yohane Maria Muzeey anatuombea kwa Mwenyezi Mungu. Jana usiku wakati tunapanga nani asome misa ipi na ni nani asome Injili, Father China aliniambia, "Baba, naomba usome Injili kesho." Nikamwambia, kwa nini? Sijui kama mmeshagundua Wahindi huwa wanaga V. Kwao V inakuwa W. Sasa akaniambia mimi ili neno inaandikwa wawuwi. Unaona? Wavuvi kwa wanasoma wawuwi. Nikamwambia kwa sababu ni siku ya Yohane Maria Muzeey, basi omba maombezi yake ili uweze kusoma hayo maneno vizuri. Na hakika Mtakatifu Yohane Maria Muzeey amemsaidia, amesoma vyema, kwa sababu badala ya nyavu angetusomea nyavu, lakini ameweza kusoma vizuri nyavu. Baba uko vizuri. Ndugu zangu katika Kristo, leo tunaadhimisha mambo mengi. Ni Dominika ya neno la Mungu, ni somo wa parokia yetu, ni siku ambayo pia tunamuomba Mungu atuangazie tupate viongozi wema na wazuri katika parokia yetu. Na tunaomba hayo yote baada ya novena yetu ya siku 9 ya kufunga na kusali, tukiomba kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Maria Muzeey. Yohane maana yake Mungu ni mwema. Maria maana yake wema wa Mungu. Na jina Mzee maana yake ni katika umri mkubwa, walimpa jina hili. Lakini huyu anasadikika kwamba alikufa katika umri wa miaka kati ya 30 mpaka 35. Kwa hili jina mzee kwanza ni inatakiwa kuwa mzee, lakini kwa sababu tunamuita shahidi wa Uganda ili hali amezaliwa Tanzania, wale Waganda wakamuita Muzei. Kwa Muzei kwao ni sawa na sisi tunavyosema mzee. Sasa ni kwa sababu ya busara zake, ni kwa sababu ya mashauri yake, kwa wale aliokuwa anawashauri wakaweza kumpa hili jina mzee, kwamba ni jina la heshima. Kwa na sisi pia katika umri wetu, hata ukiwa katika umri mdogo, mtu akikuita mzee, basi utambua umepewa thamani kubwa. Ni katika hali hiyo tunaongozwa na neno la Mungu kutoka kwenye somo letu la kwanza. Nabii Isaya anatoa ujumbe wa matumaini kwa wana wa Israeli, na anatoa ujumbe huu baada ya wana wa Israeli kuonewa na hao watu wa kabila la Waashuru. Katika kuwaonea sana watu hawa au wana hawa wa Israeli, wakaamua basi kukimbilia kuishi maisha ya giza. Wakakimbia ili kuishi mapangoni, wakajificha kutoka kwa Waashuru ili wasije wakawadhuru. Sasa Nabii Isaya leo hii anatoa ujumbe kwa hawa watu ambao wako gizani, anawaambia nuru imewaangazia. Kwa ni ujumbe wa matumaini kwa hawa ambao wako gizani, kwa hawa ambao hawajielewi, wamejificha kwenye mapango. Kwa hiyo asili ya mwanga huu ambao tunaambiwa leo hii ni nini? Ni hiki ambacho tumeonyeshwa na Mtakatifu Yohane Maria Muzeey mwenyewe, yeye aliyetuonyesha kwamba katika maisha yetu njia ya kumfuata Kristo ni pamoja na kuteseka, ni pamoja na kujitoa sadaka pasipo kujibakiza kwenye maisha yetu. Tuking'ang'ania kuendelea kubaki kwenye maisha ya giza, basi mwanga utakuwa haujatuangazia. Na mwanga huu ni nani? Mwanga huu ni Kristo mwenyewe.
Na ndio maana tunasikia ujumbe huu kwenye somo letu la Injili. Sasa tutambue, ndugu zangu katika Kristo, tunapochagua maisha ya giza, tunapochagua maisha ya maficho kwenye maisha yetu, basi tutambue tunaukimbia mwanga. Na katika maisha yetu ya kila siku, tunapokumbana na changamoto mbalimbali za maisha, tunaweza tukaingia na kwenda gizani pasipo kujijua, tukaamua kutumia nguvu za giza kwenye maisha yetu kana kwamba tunatafuta njia mbadala ya kukabiliana na changamoto tulizo nazo. Na badala ya kutatua changamoto tulizo nazo, tunapoamua kukimbilia kwenye nguvu za giza, tunajikuta tunaongeza matatizo zaidi ya matatizo tuliyokuwa nayo. Wako wengine tulidhani kwamba tutapata suluhu kwa waganga wa kienyeji. Wako wengine tuliodhania kwamba tutapata suluhu kwa kumsahau Mungu na kuweka mambo ya kimungu pembeni na kuanza kufanya mambo yetu na kukimbizana na mambo ya kidunia, na tumejitambua hayo yote ni sawa na kukimbiza upepo. Wako wengine ambao tulidhania kwamba tutapata suluhu katika kutokusali kwetu kwa kukimbizana na mambo haya ya kidunia, lakini yote haya tumeona ni ubatili mtupu, na wewe na mimi ni mashuhuda juu ya jinsi tulivyo. Kwa hiyo basi, kwa ubatizo wetu leo hii tunakumbushwa, tunaitwa kutoa watu gizani, tunaitwa kutoa watu kwenye giza la maisha yao na kuwaleta kwa Kristo. Lakini hatutaweza kuwatoa watu gizani kama sisi hatujajikita katika kulisoma neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu kwenye maisha yetu. Hayo yote kama tutafanya hivyo, sisi tutakuwa ni sawa na viwete ambao tunaongoza viwete wengine. Mimi ambaye ninamshauri mwenzangu, ni kwa namna gani ninatumia maandiko matakatifu ili kufanya justification, ili kufanya uhalali wa kile ambacho ninamwambia mwenzangu akifanya, au ninataka kumtoa katika giza na kumuingiza kwenye giza nene zaidi. Kristo anatukumbusha leo kwamba sisi ambao ni wabatizwa tunaitwa kwa jina lake kuwatoa watu gizani na kuwapeleka katika mwanga, mwanga ambao ni Kristo mwenyewe. Somo letu la Injili siku ya leo linatuonyesha jinsi ambavyo Kristo anaanza rasmi utume wake, na anaanza utume huu Galilaya, akiwaita wale wanafunzi wanne wa kwanza, anawaambia njooni mnifuate. Na anawaambia katika ujio wake, kwa kuja kwake, anawaambia ufalme wa Mungu umekaribia, kwamba ufalme wa Mungu umekaribia pale aliko Kristo, kama anavyosema, walipo wawili au watatu kwa jina langu, mimi niko kati yao. Na Kristo anapokuwa kati yetu, anapokuwa kwenye kusanyiko letu la sala, kwenye familia zetu, kwenye jumuiya zetu, kwenye mikusanyiko yetu kanisani, basi mambo yanakuwa shwari. Hapo ufalme wa Mungu unakuwa umekwisha kuanza kutawala tayari, kwa sababu tuna amani kutoka kwake, tuna furaha kutoka kwake, na mengineo hayatatubabaisha kamwe. Kwa hiyo ujio wa ufalme wa mbinguni, kigezo ni kwamba yeye anasema tubuni, ili ufalme wa Mungu uweze kuenea, kukaa na kuishi ndani yetu. Kigezo cha kwanza anasema tubuni. Na toba ni neno ambalo lina asili ya Kigiriki kama ambavyo tunajua, ambalo linamaanisha metanoia. Metanoia maana yake ni mabadiliko ya njia, mabadiliko ya mwelekeo. Kule ambako ulikuwa unaelekea, kule ambako nimekuwa kwa muda mrefu, ambako mwelekeo wake sio mzuri, nifanye U-turn, metanoia, nigeuke, nibadilishe njia, Niende kwenye njia ambayo imenyooka, njia ambayo si nyingine bali ni Kristo mwenyewe. Niingie katika maisha mapya, na nitaingia katika maisha mapya ndani ya Kristo. Kwa ndugu zangu katika Kristo, kwa bahati mbaya sana waamini wengi wa Katoliki tunajiita Wakristo ili hali tumebaki kwenye maisha ya zamani, ili hali tunaishi maisha ya giza, kwa sababu tumekuwa kama mawe ya mtoni ambayo maji yanatiririka yanapita juu yake kila mara, lakini jiwe hilo linapopasuliwa ndani yake panakuwa pakavu. Ni mara ngapi wewe na mimi tunakuja kwenye ibada ya misa takatifu na tunatoka watupu zaidi ya tulivyoingia? Ni mara ngapi wewe na mimi tumesikia neno kutoka katika maandiko matakatifu likituita tubadilike, tubadilishe mwenendo, mienendo ya maisha yetu, na tumebakia kwenye ule uzamani? Ni mara ngapi wewe na mimi tunapokea Ekaristi Takatifu, tunaambiwa mwili wa Kristo, tunasema amina. Maana yake ukuletee na uniletee uzima mpya. Maana yake amina na iwe hivyo. Lakini nikitoka nje, ninapoenda nje ya mlango wa kanisa, ninayoyasema si yale niliyoyakiri. Unajiuliza, huyu mtu alipokea mwili wa Kristo au sumu ya Kristo? Sasa kama wewe na mimi tunapokea Ekaristi Takatifu, tunatakiwa kukumbushwa na kujikumbusha kwamba tunatumwa kuwa Ekaristi nyingine. Ekaristi Takatifu sio mkate, sio chapati, bali ni mwili wa Kristo. Tunatumwa kuwa Ekaristi nyingine kwa wale ambao tunakutana nao. Nasikitisha na kuona waamini wa Katoliki jinsi ambavyo tunaweza tukaumiza wengine, tukaua wengine kwa maneno yetu, kwa midomo yetu ile ile ambayo inapokea Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, tunaambiwa leo tufanye toba, tutubu na kujirudi na kujiangalia, nimesimama wapi? Kwa hiyo tunaitwa tusibakie kuwa katika hali tulizokuwa nazo, na kati yetu wako ambao wamechaguliwa kama viongozi kuliongoza kundi fulani, kikundi fulani, lakini hatui chachu kwa wale ambao tunawaongoza, hatui chachu kwa kile kikundi ambacho kimetuamini. Leo hii tunaalikwa kufanya metanoia, kubadilisha mienendo yetu, kubadilisha mwelekeo na kuangalia mambo upya kwa kutumia dira ambayo ni Kristo mwenyewe. Tunaitwa kuwa watu wa imani thabiti isiyo na mashaka. Katika hili tumesikia Kristo akiita wafuasi wake, na anapowaita anawaambia njooni mnifuate. Wengine wanaacha nyavu zao, wengine wanaacha mzazi wao, wanamfuata. Hawaulizi tutapata nini, tutafaidika nini, tutafanya nini, na katika hili mwisho wa yote ni nini? Hapana, waliweka mashaka yote juu yake, wakatambua hii ndiyo kweli, twende tuifuate, na wakamfuata pasipo maswali. Yako maswali mengi yanayotufanya kwenye maisha yetu tusimfuate Yesu wa kweli na tumfuate Yesu ambaye ni bandia. Wako wengi tunatafuta miujiza kwenye maisha yetu, miujiza ambayo haina imani ndani yake. Kigezo cha kwanza ili muujiza uweze kutendeka ndani yako na uweze kutendeka ndani yangu ni kuwa na imani ndani ya Kristo Yesu. Maswali yetu yatapata majibu kwake, maswali yetu yatapata ufumbuzi kwake. Kwa hiyo tuache kufuatana na manabii wa uongo wa zama zetu hizi kwa kudanganywa, Kwa kukimbilia miujiza na kwa kuwafuata hawa ambao ni manabii wa uongo na kwa kumfuata Yesu bandia. Tunaitwa, ndugu zangu, kuwa tayari kujibandua na mali, wazazi, dhambi kwa ajili ya Kristo. Petro na huyu anayeitwa leo hii Simoni na Andrea na huyu Yakobo na Yohana wanaacha nyavu zao, wanaacha mtumbwi wao, wanamfuata Kristo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanaziacha mali zao, wanajiaminisha kwa Kristo mwenyewe. Ndugu zangu katika Kristo, katika ulimwengu wetu huu na dunia tunayoishi leo, tuko wengi. Mwenyezi Mungu ametujalia kazi nzuri, ametujalia mali, ametujalia na uweza na nguvu na taaluma mbalimbali kwenye maisha yetu. Lakini taaluma hizi, uwezo huu na nguvu alizotujalia Mwenyezi Mungu zinatufanya kuwa bize kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Hazituleti karibu na Mwenyezi Mungu. Tunahangaikia mambo ya kidunia zaidi, tunahangaikia mambo ya kimwili zaidi na kumsahau Mwenyezi Mungu. Tunaenda tunahangaika, hata kile tulichokipata hatutaki kumrudishia Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kusema hata asante. Tunakuwa watu wa kukosa shukrani na kuona kana kwamba tulicho nacho na tulichokipata basi tumepata kwa mastahili yetu. Ndugu zangu, mali tulizo nazo wakati mwingine zimetufanya kuwa bize, zimetufanya kuwa na jeuri, zimetufanya kuwa na kiburi, zimetufanya tuingie katika anasa, dhulma, usaliti na ubinafsi na hata kuwaua wengine. Tunawaua kwa midomo yetu, tunawaua kwa sababu tunaona wanatishia amani yetu, na tunajisahau kukumbuka kwamba hata sisi hatutaishi milele. Yesu leo anatumia vitenzi vitatu. Kimoja anaita, cha pili anawaambia kuacha, na cha tatu anasema kumfuata. Leo hii tumesikia wito wake, anakuita na ananiita mimi, ananiita niache, anakuita uache yale yote ambayo yanakufanya uwe bize, umsahau na kukosa muda wa kumrudishia shukrani kwenye maisha yako, na baada ya hapo uweze kumfuata ukiwa na uhuru, uweze kumtumikia katika vile alivyokujalia kwa uhuru na amani ndani ya moyo wako. Yesu anaita wafuasi wake wakiwa wavuvi. Hakuwaita kana kwamba hawana kazi ya kufanya, kama ambavyo sisi tumejaliwa kazi na Mwenyezi Mungu, na kazi hizi wakati mwingine zinatufanya tusihudhurie jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, wakati mwingine tusihudhurie kanisani hata kwa makusudi na mambo mengineyo kama hayo ambayo yanatuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Tukumbuke wafuasi hawa waliziacha nyavu zao, wakaacha mtumbwi wao, wakaacha mzazi au wazazi wao, wakamfuata Kristo. Wewe umeacha nini ili kumfuata Kristo? Umeacha nini ili kujiita Mkatoliki ambaye umekamilika? Kwa sababu yawezekana tunamfuata Kristo nusu nusu, tunamfuata kwa kuto kujielewa, tunajiita Wakristo wa Katoliki. Ndugu zangu katika Kristo, tuko wengi ambao tumebatizwa waamini wa Katoliki, na katika hili baada ya kubatizwa tunasema tumezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki la mitume, lakini hatuishi yale ambayo yanatupasa kufanya kama Wakatoliki. Mfano hai, kuna mchango ambao umepitishwa katika kanisa unaosema tunaomba kila Mkristo mbatizwa kwa mwaka mzima, achangie shilingi 2,000 kwa ajili Ya kujenga kanisa kuu mbadala hapa Dar es Salaam ambalo linaitwa Theotokos, Mama wa Mungu. Kwa mwaka mzima napenda kumshukuru Mungu pamoja na ninyi kwa sababu kuna familia ambazo hawajaweza kupata shilingi 2000 kwa baba, kwa mama na watoto wao. Naomba tujipongeze. Naomba tujipongeze. Jamani, si tujipongeze? Sasa kama sio kujipongeza, ni kujitakia aibu, aibu na kujitafutia laana. Kweli kwa mwaka mzima baba, mama, unakosa shilingi 2000. Ni kiburi, ni jeuri, ni dharau. Mwisho wake ni mauti. Ndugu zangu katika Kristo, ni wakati wa kujitafakari upya na kuangalia tumesimama wapi. Alafu cha kushangaza na ambacho kinafurahisha zaidi, kwenye watu hawa ambao hawajatoa shilingi 2000, kwenye familia tuna viongozi wa familia kina baba, kwenye jumuiya kuna viongozi wa jumuiya, kwenye kanda kuna viongozi wa kanda. 2000 inatushinda. Tunaongoza nini? Tunaongoza nani? Tunaitwa kujitafakari na kujirudi upya. Tusiwe Wakristo ambao ni wanafiki kwenye maisha yetu. Tusijifanye kujionyesha kwamba kwenye uso au kwa nje tumependeza, ili hali ndani yetu tumejaa chuki, kiburi, tunabubujika damu. Huo sio Ukristo. Tunaambiwa leo hii tufanye metanoia, fanye U-turn, tutubu, tumrudie Mungu, tuanze mwanzo mpya katika Kristo. Tekeleza majukumu yako kama baba, kama mama, kama kiongozi sehemu yoyote ambayo umepewa katika kanisa hili. Ndugu zangu katika Kristo, Kristo anawaita wanafunzi wake, anawaambia, nataka muache kuvua samaki mkawe wavuvi wa watu. Maana yake ni nini? Unapomtoa samaki kwenye maji, umemvua, unamleta nchi kavu, anakufa, ili uweze kupata samaki na uweze kumla kwa matumizi mbalimbali. Sasa kama ni hivyo, je, Kristo anapotuambia leo hii acheni kuvua samaki, njooni mvue, muwe wavuvi wa watu, anapoita wafuasi wake, maana yake ni nini? Maana yake anakuambia na anawatuma wafuasi wake kuvua watu kutoka kwenye uovu kuwaleta kwenye mwanga, kuwatoa kwenye uovu kuwaleta kwa Kristo, kuwatoa kwenye uovu na kuwaleta kwenye amani na salama yake. Sasa wewe na mimi ambao tumepewa majukumu mbalimbali, ni kwa namna gani tumekuwa wavuvi wa ile jumuiya tunayoiongoza? Ni kwa namna gani tumekuwa wavuvi kwa ile kanda tunayoiongoza? Ni kwa namna gani tumekuwa wavuvi kwa ile familia ambayo tunaiongoza? Kama hutekelezi majukumu yako, basi hatuna tofauti na wale waliobakia kuwa wavuvi wa samaki, kuondoa uhai wa samaki kwa kuto kulisimamia lile kundi nililokabidhiwa vizuri. Kwa hiyo leo hii, ndugu zangu, tunaitwa kuwajibika na kuwajibika kiroho zaidi kwenye maisha yetu. Tumekuwa na viongozi ambao kazi yao ni kulalamika tu. Ukiwapangia kanda au misa ya jumuiya jioni, wanalalamika, kwa nini tumepangiwa jioni? Ukiwapangia asubuhi, kwa nini tumepangiwa asubuhi? Ukiwapangia mwezi huu, kwa nini mwezi huu ambao ni mgumu? Kila siku sababu, sababu, sababu haziishi. Majungu hayaishi, na hayo yote hayajengi, hayo yote yanaua, hayo yote yanabomoa. Embu tuwe wavuvi ambao tunaleta watu katika uzima, watu wa kuleta watu pamoja, wa kuleta kundi la Kristo kwenye salama yake na kwenye amani yake. Tusiwe viongozi wa michongo, Tusiwe viongozi wa kutokuwajibika na kukosa hamasa kwa wale ambao tunawaongoza. Ndugu zangu, leo hii tunapoadhimisha somo wa parokia yetu, tuadhimishe katika upya wa maisha. Tudhamirie kubadilika ndani ya mioyo yetu. Tudhamirie kuanza mwanzo mpya. Mtakatifu Yohane Maria Muzeey, kama tulivyomsikia kwamba jina lake linaashiria Mungu ni mwema, ni wema wa Mungu na mtu ambaye ni mwenye busara. Alikuwa mshauri, mtaratibu na mkarimu. Hebu wewe nikuulize, wewe baba, wewe mama, wewe kiongozi, wewe kijana, wewe mtoto, ni kwa namna gani umekuwa mshauri mzuri kwenye parokia yetu? Ni kwa namna gani umekuwa mtu mtaratibu na mkarimu katika kulijenga na kulitegemeza kanisa la Mungu? Alifundisha watu dini hata pale ambapo alinyimwa kufanya hivyo, lakini kwa hekima yake alikuwa anawafundisha. Na ndiyo maana tunaona anachokibeba au kwenye picha yake amebeba Biblia takatifu, akiwafundisha watu dini, mafundisho ya kidini na kuwafundisha kuhusu neno la Mungu. Kwa mfano wa maisha yako wewe kiongozi, ni kwa namna gani unayefundisha dini? Ni kwa namna gani unakuwa mfano mwema kwenye parokia unayoiongoza, kwenye kikundi unachokiongoza, kwenye kanda yako na kwenye jumuiya yako? Leo hii tunaalikwa kutokuwa na mgawanyiko. Kwenye somo la pili tumeambiwa Kristo hajagawanyika. Sote tukumbuke kwamba tumebatizwa kwa jina moja, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tofauti kati yetu zinatoka wapi? Tofauti za mambo yasiyojenga na zaidi yanayobomoa. Mimi ni wa huyu, mimi niko upande huu. Tofauti hizo zinatoka wapi? Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Maria Muzeey atutie shime, tuwe Wakristo kweli kwa maneno na matendo, tutimize wajibu wetu na tuweze kupata furaha na amani itokanayo na kuwa Mkristo wa kweli na sio Kristo Mkristo anayelalamika na anayeleta mgawanyiko kati ya watu. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Iwe rohoni mwako.
Tusimame tuikiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu, kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele.
Maombi ya kuomba umoja wa kanisa. Ndugu zangu, Kristo ameweka kanisa moja, lakini watu wamevunja umoja huo. Tusali ili Wakristo wote waungane tena na kuwa umoja. Twakuomba, E Baba wa mbinguni, tusikilize.
Twakuomba,
E Baba wa mbinguni,
tusikilize.
E Kristo, kichwa cha kanisa lote, muongoze Baba Mtakatifu wetu na maaskofu ili waliongoze kanisa kwa nguvu na mapendo ya Roho Mtakatifu.
Twakuomba,
E Baba wa mbinguni,
tusikilize.
E Kristo, kichwa cha kanisa, wajalie Wakristo wa madhehebu mbalimbali umoja na ushirikiano.
Twakuomba, E Baba wa mbinguni, tusikilize.
E Kristo, kichwa cha kanisa lote, utupe moyo wa kupenda majadiliano ili kuepuka ugomvi na utengano.
Twakuomba, E Baba wa mbinguni,
E Kristo, kichwa cha kanisa lote, utupe ujasiri wa kuongea na wale waliojitenga au kugombana nasi ili tuweze kupatana na kushirikiana tena kama jumuiya moja.
Twakuomba,
E Baba wa mbinguni, tusikilize. E Kristo, kichwa cha kanisa lote, waunganishe wabatizwa wote katika kanisa moja na uwabariki wote wanaojitahidi kutafuta umoja huo.
Twakuomba,
E Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, tusikilize.
E Mungu uliye Baba wa wabatizwa wote, utusaidie kupata umoja wa kanisa ili tuweze kukusifu kwa moyo mmoja na ulimi mmoja, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.